Wadau mbalimbali nchini yakiwemo makampuni binafsi ya asasi zisizo za kiserikali na watu binafsi kujitokeza kuboresha miundombinu ya michezo ikiwemo ujenzi wa viwanja, ikiwa ni njia mojawapo ya kuunga mkono jitihada za serikali za kuinua sekta ya michezo nchini. Chama cha mpira wa kikapu nchini TBF kwa muda mrefu sasa katika kazi zake za kuendeleza mchezo huo kimekuwa kikikabiliwa na changamoto kubwa ya kusaka vipaji vijijini, ambapo licha ya kukosa ufadhili wa kifedha, tatizo la viwanja vya kufanyia majaribio na mazoezi kwa wachezaji hao kimekuwa vikwazo kwa kukosekana. Akizungumzia jitihada wanazozifanya katika kukabiliana na tatizo hilo, katibu mkuu wa mchezo wa mpira wa kikapu nchini TBF Saleh Zonga amesema kwa kusaidiana na serikali wamejipanga kukusanya fedha kutoka kwa wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi ili kuanza zoezi la ujenzi wa viwanja kote nchini, ambapo katika miezi ya hivi karibuni wanatarajia kuanza ujenzi huo wakianza na mkoa wa Dodoma.
Na kwa sababu tulianza mahusiano na ubalozi wa Marekani na serikali ya Marekani kwa ajili ya kusaidia development ya basketball Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuuliza saizi.
Katika mazungumzo hayo pia katibu huyo amewataka Watanzania kujitoa kuanzisha na kufadhili mashindano ya mchezo wa kikapu ikiwemo ligi za wilaya, mkoa na hata taifa, ambapo wao TBF watasaidia katika kuratibu michuano hiyo kulingana na taratibu za mchezo huo duniani bila gharama yoyote.